Mwanamitindo na mfanyabiashara Hamisa Mobetto ameweka wazi hisia zake kupitia mtandao wa Instagram akilalamikia kitendo cha kufanyiwa unyanyasaji na kashfa za mtandaoni, yaani cyberbullying, vinavyofanywa na baadhi ya vyombo vya habari pamoja na watangazaji. Hamisa ameeleza kuwa vitendo hivyo vimevuka mipaka na kugeuzwa kuwa kitu cha kawaida kwa ajili ya kutafuta watazamaji, maoni na maudhui ya kurasa za mitandao ya kijamii bila kujali maumivu makubwa ya kisaikolojia ambayo wanayasababisha kwa muhusika. Amesisitiza kuwa nyuma ya kioo cha simu kuna binadamu mwenye hisia, familia na watoto ambao wanamtegemea, hivyo si kila kitu kinapaswa kufanywa kuwa burudani au kicheko. Katika ujumbe huo, Hamisa amewatagi viongozi na mamlaka mbalimbali za serikali ikiwemo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Paul Makonda pamoja na naibu wake Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma Mwana FA pamoja na Waziri Gwajima kama ishara ya kuomba afua na kuweka mipaka ya kisheria dhidi ya uchokozi huo. Lalamiko hili limekuja mara baada ya kuwepo kwa maneno na maudhui yanayosambazwa na watangazaji wa mitandaoni kama Maimartha pamoja na Juma Lokole wakizungumzia maisha yake binafsi na mahusiano yake na Aziz Ki, jambo lililopelekea hadi afya yake ya akili kuathirika na hata kulazwa hospitalini. Nikinukuu ujumbe kutoka kwenye Insta story ya Hamisa Mobetto, ameandika hivi: "Bullying and harassment imekuwa too much Tanzania, mpaka imefikia hatua watu wamefanya kuwa kitu cha kawaida na hata kufurahia. Watu wengi hawajui damage wanayoweza kuiweka kwenye moyo na akili ya mtu mwingine, kisa tu wanataka peji zao ziende, vipindi vyao vipate views, comments na content. Behind every screen kuna mtu mwenye hisia, familia na maisha yake. Sio kila kitu ni content, sio kila kitu ni cha kuchekwa, na sio kila attention inafaa kutafutwa kwa gharama ya kumuumiza mtu mwingine. Tujifunze kuwa na humanity, tujifunze kujua mipaka, kwa sababu unachokiona kama burudani au content kwako kinaweza kuwa maumivu makubwa sana kwa mtu mwingine. Bullying is not entertainment, harassment is not content, and hurting people should never be normalized. Nikiwa kama mama wa watoto wawili, inanisikitisha kuona kwamba haipiti hata wiki bila mimi pamoja na familia yangu kuharasiwa na kubuliwa kwenye platform za Maimartha na Juma Lokole, bila kujali kwamba mimi ni mwanamke ninayepambana kila siku kwa ajili ya familia yangu na watoto wangu. Imefikia hatua hii bullying imekuwa too much. Inaniumiza kuona watu wanachagua kufanya maisha na familia ya mtu mwingine kuwa content na burudani bila kujali impact wanayoweza kuacha kwenye moyo na akili ya mtu. Kwa kweli imefikia hatua ina threaten well-being na afya yangu ya akili, kwa sababu mambo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara bila ya sababu ya msingi. Sio kila kitu ni content, sio kila mtu anastahili kuwa topic ya kipindi chako au content ya peji yako. Kuna mipaka ambayo inapaswa kuheshimiwa. Mimi ni mama, nina watoto wanaonihitaji na ninapambana kujenga maisha yangu na nalea familia kwa amani. Naomba tu niheshimiwe pamoja na familia yangu. Bullying sio burudani, harassment sio content, na kumuumiza mtu mwingine sio kitu cha kufurahisha. Nimekuja kuandika hapa Instagram kwa sababu sitaki siku moja ikitokea nimefikia kwenye hatua ya kushindwa kuhimili tena kutokana na msongo wa mawazo pamoja na maumivu ya moyo, watu wasije wakaulize imekuwaje. Kuna limit ya kila kitu. Kuna kiwango cha maumivu ambacho mtu anaweza kuvumilia na kuna mengi sana ambayo moyo wa mwanadamu unaweza kuyabeba. Sisemi haya kwa kutafuta huruma, nasema haya kwa sababu nimefika mahali ambapo nahitaji watu waelewe kwamba nyuma ya jina, followers na social media kuna binadamu mwenye hisia, moyo na familia. There is only so much a heart can take. Naomba tu kabla hamjafanya maisha ya mtu kuwa content au burudani, kumbukeni kwamba maneno yenu yanaweza kuacha majeraha ambayo hamyaoni." Mwisho kunukuu. Jina langu ni HPlus na hii ni Global TV.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.